Wananchi mlioko hapa poleni sana. Inawezekana huyu mtoto inavyoonyesha hakuwa na tukio hilo. Nashukuru mjumbe wa eneo hili umetoa taarifa polisi na linaeleweka kwamba kuna tukio hili. Mimi niseme tu kwamba poleni sana serikali ya kitongoji pamoja na serikali ya polisi, tunaendelea nalo hili jambo kuhusiana na kwamba hili linafuatiliwa kwamba ni nini kimetokea hivi. Hawa waliofanya tukio hili lazima wakamatwe, na baadhi wengine wamekamatwa. Unapiga tu mtu unamuua, unamuisia kwenye tukio ambalo sio sahihi, hatujapendeza, sio vizuri. Naomba sana kwa wale ambao wana matukio hayo, sio vema. Baada ya hayo, ndugu mwenyekiti wa kitongoji, naomba sasa uje na uongee.
Hata kama aliiba kweli, lakini hakustahili kupata adhabu kama yeye. Maana muda wa malezi wa kumfunza mtoto ndio huu hapa, na mtoto yeyote huwa anakosea, lakini waliofanya kusudio hilo kama wamesingizia, Mungu awalipe adhabu yao. Inauma sana, lakini imetokea. Lakini kwa sisi ambao tupo tujifunze kwamba binadamu yeyote akifikisha mwaka mmoja mpaka 18 yuko kwenye zoezi la kujifunza. Kwa kosa lolote analokosa anatakiwa aelimishwe, tusimpe adhabu ya kifo. Lakini na mtu mzima tukiendelea na tabia hii, tukikosana na wewe tunaingilia kwa mwanamke, utanitegea tu, utamwambia mwizi, wataniua. Tuache tabia ya kuuana.
Ndugu zangu, poleni. Maana hii pole ni ya wote, sio ya wafiwa peke yake. Huwa tunasema pole kwa wafiwa kama kifo kimetokea kwa mazingira ya kawaida, lakini mazingira ya kifo cha mtoto wetu sio mazingira ya kawaida. Sote tumehuzunishwa, ni kifo cha kuumiza. Kama alivyoongea mwenyekiti, sisi kama serikali hatukubaliani na hichi kilichotokea kwenye jamii yetu. Naomba tutoe rai na tutoe wito kwa wanajamii, hasa wa Shigamba na kata hii ya Utengule Usongwe. Serikali hatutafumbia macho mambo maswala kama haya, na tuhakikishie damu ya huyu kijana wetu haitapotea bure. Nyie ambao mmefanya tukio hili, damu hii itawalilia, na serikali iko macho, haki itatendeka. Lakini tushukuru jeshi la polisi limeshachukua hatua. Kuna baadhi ya watuhumiwa washtukiwa wameshakamatwa. Tuache sasa jeshi letu la polisi liendelee na utaratibu mwingine. Na mimi niseme kama kiongozi wa kata hii, niwaombe jeshi la polisi, tendeni haki ili familia hii ikapate haki yake inayostahili na kijana wetu Ima akapate haki yake anayostahili, na hili likawe funzo kwa wengine. Na niitake jamii, kama kuna mtu ameingia kwako, kama una magomvi na mtu, tuna viongozi wa dini, tuna wazee wa mila, tuna wazee wa mitaa, tuna serikali, tuna jeshi la polisi. Hebu tufuate utaratibu unaotakikana, sio utaratibu wa kukatishana maisha. Sio sawa. Huyu mtoto pengine ndio rais ambaye ajaye miaka ijayo alikuwepo, au alikuwa ni daktari bingwa kugundua dawa ya kansa, au alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini tumekatisha ndoto zake. Na eneo ambalo tukio lilitokea watu wazima walikuwepo. Sasa unajiuliza, watu wazima wale ni watu wazima au visoda? Jamii tumefikia huko. Mwisho wa siku ingekuwa familia nyingine, yani tulikuwa tushatengeneza mauaji mengine kwa maneno ambayo yanazunguka. Na niwaombe ile familia ambayo tukio limetokea pale kwa Mbepo nyuma pale, acheni maneno, mnazidisha hasira kwa jamii. Hatutaki majanga mengine yatokee. Hayo mnayoongea acheni. Jeshi la polisi liache liendelee kufanya shughuli zake. Nyinyi haki mmeitoa wapi ya kujitamba mbele ya wafiwa kwamba sisi pale hamna chochote, kwamba mtoto wetu hajafanya chochote, kesi imeisha, mmeitoa wapi? Mnafanya jamii, mnafanya wananchi waichukie serikali, wakichukia na chama kwa kukosa haki kwa maneno yenu. Pengine kweli hana hatia, lakini akija kujulikana hana hatia, jamii.
Nitoe hii rai kwa mara ya mwisho. Jeshi langu la polisi nawaamini. Na mimi kwa niaba ya wananchi hawa nitasimama kuhakikisha kwamba wananchi wangu wanapata haki inayostahili. Wewe kama unajisifia huko una hela ni za kwako. Una watu unawafahamia nao ni wa kwako. Mkubwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Msiwatishie na kuwatesa wanyonge ambao hawana watu wa kuwasemea, hawana watu wa kuwasaidia, hawana watu wa kuwasupport. Mmoja ananiambia nimesikitika kabisa. Anasema tushaipeleza ile familia, hamna kitu pale. Yuko mzee pale hata kwenda mahakamani hawezi. Acheni, mnaleta hasira kwa wananchi. Kwa nini mnafanya hivyo?
Mimi ni mkuu wa shule. Kijana wangu hapa alikuwa ni mwanafunzi wangu. Nipo hapa kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu marehemu Emmanuel namfahamu. Nimempokea japo kuanzia shule hapa, lakini alihamia. Kwa nimempokea, namfahamu vizuri huyu mtoto aliyelala hapa. Kwa kweli sina mengi ya kusema kwa sababu nina uchungu mkubwa. Mpaka sasa hivi naona kama ni drama hivi.
Tenda utakavyotenda, fanya utakavyotenda, kama tadinu tudanu, utakavyotenda ndivyo utakavyokuja kutendewa. Tuelewane hapo mashekhe na ndugu zangu wote mliohudhuria hapa. Ifalu ma shi'ta, ishi utakavyoishi, fanya utakavyofanya, kama tadinu tudanu, kila utakavyofanya ndivyo utakavyokuja kufanyiwa hivyo hivyo. Usije ukaleta malawama ukasema kwamba familia hili haikuridhika, imepita hivi, imepita hivi, imepita hivi, imefanya hivi, mwenetu nani amepatwa na jambo kama lile lilomkuta yule. Jua ya kwamba ifal mashita kama tadinu tudanu. Ukitegemea kuua na wewe utakuja kuuliwa katika staili ile ile uliyoifanya. Kilio cha mtu mwenye kudhulumiwa, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, hawe Muislamu asiwe Muislamu, hawe majusi awe hana dini, kitendo cha kwamba amedhulumiwa akilalamika kwa Mungu kwa lugha yoyote atakayoizungumza kumwambia Mungu, maombi yale hayarudi na Mwenyezi Mungu atajibu. Haiangalii ni lini itajibiwa. Kwa hiyo dua ya hawa sasa hivi ambao wanalalamika, maana sasa hivi wanaoungulika na jambo hili ni wengi, madiwani, viongozi wa serikali, mashehe, hususan shekhe wake muda wote. Tangia nimekuja hapa na nimemkuta analia, anamlilia kijana wake kwa sababu ya upole aliyokuwa nao, alivyokuwa amemzoea. Je, familia nao inachukuliaje jambo hili? Chukulia wewe uliofanya hili ndio amefanywa mwanao, wewe ungechukuaje hili swala?
Kweli kitendo hiki kimetuumiza. Huyu mtoto tunamfahamu tabia zake. Kwa kweli roho inatuuma, tuiachie vyombo vya dola vifanye kazi yake. Na sisi tuko nao vyombo vya dola tukiendelea kuwasaidia kwamba mtoto huyu hana shida yoyote, Mungu yupo atatenda haki. Ndugu zangu, mheshimiwa wetu diwani ana bahasha hii, anatoa pole kwa familia, naomba nikabidhi. Lakini pia chama chetu cha Mapinduzi tunatoa pole, lakini tunakabidhi bahasha hii isaidie hata chumvi. Mungu aendelee kutukaza, tunaomba familia Mungu awakaze. Jambo hili limetusikitisha mno. Asanteni.